Sasa wakati agricultural sector ina contribute a lot na inaendelea kushuka, wachumi wanatuambia the best approach ni pale ambapo sekta ya kilimo inaposhuka kwenye contribution ya GDP, other sectors are taking over. Maana yake ni kwamba bigger population inaondoka kwenye mashamba, inaenda kwenye secondary level, inaenda kwenye maeneo ya trade, inaenda kwenye maeneo ya service na vitu vya namna hiyo. Picha ya kilimo chetu, over 72% ni smallholder farmers wenye wastani wa ekari 2.5. Asilimia 28 ndio hawa tunawazungumzia 50 acres, 100 acres and above. Maana yake nini? Tafsiri yake ni moja tu, kwamba ili tuweze kugrow ni lazima tuwasaidie hawa small wenye eka 2.5 to improve productivity, waweze kugrow, waweze kupungua na waweze kuongeza eneo lao la ardhi, twende angalau kwenye area ambayo wakulima wetu hata tuwe na wakulima over 50% wasiwe dominated na eka 2.5. Na ndio mwelekeo wa serikali.